Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima, kwenye hii dunia. Aso lazima mtoto hata mtu mzima anaweza kukuvunja heshima. Oh. Ona siku hizi uswahili umezidi, ndugu ndo anayekufanya ugaidi.
Wapi mjomba?
Jando kapewa lungu, ona nawanyosha kweli kweli, Mswahili nimejua kizungu, nawanyosha kweli kweli.
Tulia hapo hapo. Yaani singeli ya leo hatuchezi hivi wala hatuchezi kule.
Acha nijisikie kama niko nyumbani, na
Tunacheza singeli kuganda. Ganda hapo hapo mjomba.
Mjomba, nini sasa unafanya?
ninafanya kila nachokitamani.
Mimi si nimekuja nyumbani kwangu hapa.
Hii nyumba yako mjomba.
Wanasema mgeni aje mwenye
Naomba tuheshimiane. Mjomba, nimekuvumilia sasa nimechoka.
ilahi, mgeni aje mwenyeji akome,
Naomba mchukue pakako ondoka naye katika nyumba yangu.
Mjomba, unanivunjia heshima au sio? Unanivunjia heshima?
kama
Piga magoti pale. Nimekwambia piga magoti pale.
Mjomba, naomba tuheshimiane. Hebu mjomba hata kujizima data. Yaani kupiga magoti ilikuwa zamani, sio sasa hivi mjomba. Naomba umchukue mtu wako ondoke naye, nimekuchoka mjomba. Yaani kila siku wewe, yaani kila siku wewe tu mjomba.
Mjomba, mambo gani unafanya hayo? Mara moja tu basi mjomba.
Naomba tuele, baada ya kufyeka majani nitakufyeka mjomba. Naomba mchukue mtu wako ondoka naye.
Poa, ananitania twende na.
Mjomba, naomba nitapiga simu sasa hivi. Naomba ondoke.
Mjomba, sio poa bwana, unachonifanyia bwana. Mara moja.
Mjomba, nimekuvumilia, nimechoka. Yaani kila siku umekuwa katika nyumba yangu, sitaki matatizo na naomba ondoke. Mjomba, nitakufyeka leo, naomba ondoke. Haraka muondoke basi mimi sasa hivi hapa. Sitaki kuharibia nyumba. Hadi muonyesha.
Kwa hiyo tunaenda wapi sasa?
Unaniuliza mimi? Wewe ulisema hii nyumba ya kwako?
Kweli ya kwangu. Lakini yule mpangaji kanizidi hela. Umeona? Kalipia vyumba vyote hivi mpaka mimi mwenyewe pa kukaa sina.
Muone kwanza lisura lake. Maneno hayo ndo ya kuniambia mimi? Mindevu ile.
Oya sister. Oya. Sasa mjomba naye kafanya nini? Si angenivumilia kidogo tu. Oya mjomba. Ah, mjomba.
Ilipofika inatosha, inatosha, inatosha. Yaani mambo ambayo mnaniletea wewe na mjomba wako kwenye nyumba yangu yashanifika kooni. Yaani haiwezekani kila siku katika nyumba yangu niletea majanga. Yaani mjomba wako nafikia stage ananibadilishia wanawake. Leo kaja na mfupi, kesho mrefu. Leo mweupe, kesho mweusi. Katika nyumba yangu sitaki upumbavu.
Mume wangu, tuyamalize tu.
Unamaliza nini na mimi? Huna kitu cha kuniambia nikakuelewa, na huna neno ambalo utasema litaingia katika kichwa changu. Nimesema leo naenda kufanya maamuzi ambayo hautaamini katika maisha yako kama nimeyafanya.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Mimi nitaongea naye mjomba.
Utaongea yaani utaongea naye nini? Nisikilize, naenda kuagiza karatasi na kuandikia talaka yako wewe na mjomba wako katika nyumba yangu, sitaki kuwaona.
Mume wangu. Mjomba. Mjomba jamani. Sijui mimi nakosea.
Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima, kwenye hii dunia.
Ah, ndiyo. Okay, sawa. Sasa utaenda kuchukua ukachukua ile milioni 3. Uende pale kwenye bucha pia ukachukua milioni 5. Alafu ipeleke kwa Joji. Sijui mnatakiwa milioni 8. Sasa kuhusu milioni 30 ile kwangu mimi mzee. Sema pakati na mambo yangu private mzee. Subiri kidogo nitakucheck. Unasemaje?
Mume wangu, naomba tuyamalize.
Yaani uyamalize na mimi. Nimeshasema kwamba leo nimechoka. Yaani leo nimechoka na vitendo vyenu humu ndani. Leo ni siku ya kufanya maamuzi. Yaani kama mpira leo ndo final. Haiwezekani kila siku nyumba yangu tu.
Mume wangu nisamehe.
Yaani mimi sina samani. Tena usinivuruge kabisa kichwa changu. Chagua mambo mawili. Nikupe talaka yako wewe na mjomba wako muondoke, au mjomba wako ndani kwangu aondoke.
Mume wangu nisamehe. Mimi nitaongea naye mjomba.
Utaongea na nini akati nishakwambia mara kibao ongea nayo na umeshindwa? Ni mara ngapi nimekupa kuongea na mjomba wako kwa sipendi vitendo vyake kwenye nyumba yangu, lakini unashindwa kuongea naye. Leo unajifanya unataka kuongea naye nini?
Mume wangu, mimi nitamwambia mjomba. Ila naomba tu nisamehe.
Siwezi kukusamehe mpaka mjomba wako atakapotoka kwenye nyumba yangu. Umeshindwa kumtoa mjomba wako, basi nitakupa talaka yako wewe na mjomba wako mtaondoka.
Mume wangu, mjomba ndo kashaniharibia ndoa yangu. Na sijui alijia nini.
Ona siku hizi uswahili umezidi, ndugu ndo anayekufanya ugaidi. Ah, ah, ah. Kichando kapewa lungu, ona nawanyosha kweli kweli. Mswahili nimejua kizungu, nawanyosha kweli kweli. Acha nijisikie kama niko nyumbani, na ninafanya kila nachokitamani. Wanasema mgeni aje mwenyeji apone, ilahi mgeni aje mwenyeji akome. Jisikie kama uko nyumbani, jisikie kama uko nyumbani.
Wewe mbona unalia?
Wifi, acha tu. Haya mambo yanaendelea hapa. Nafikia hatua mna kakako mwende na tuelewane kwa ajili ya mjomba. Na mimi siwezi kumwambia mjomba aondoke. Inaonekana kama mimi namfukuza. Kakako kaniambia nichague mawili, kunipa talaka aondoke mjomba. Mimi nawezaje kumwambia mjomba ondoka?
Kwa hiyo kaka ndo kafikia hatua hiyo?
Ndio.
Usijali.
Maana naona mjomba kaja kuharibu ndoa yangu. Rudi nirudi kule kijijini. Na siwezi, mimi mume wangu bado nampenda.
Basi.
Maana naona mjomba kaja kuharibu ndoa yangu. Nirudi tena kule kijijini. Mume wangu bado nampenda.
Basi nyamaza, akuache bwana, mimi nitaongea naye. Sawa? Basi pole.
Sawa.
Mwilini, nilikwambia Mwilini huyu mwanamke ni mwache. Si huyu mjomba wake. Yaani matukio yamekuwa mengi sasa hivi. Yaani nyumbani kwangu sasa hivi kumegeuka gesti. Yaani kila siku mabalaa, kila siku. Sasa navumilia nini? Mimi nataka niwe na amani kwenye nyumba yangu, nitulie, ni relax kwenye nyumba yangu. Yaani nitakupigia bwana.
Kumanina.
Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima, kwenye hii dunia.
Mjomba pamoja na shangazi, nimewaita hapa kutokana na haya yaliyotokea humu ndani.
Unajua kumekuwa na ugomvi mkubwa sana. Imefikia hatua mnataka kupeana talaka, mnataka kuachana kabisa. Na sababu kubwa ni mimi. Kwanza naombeni mnisamehe kwa yote yaliyotokea. Lakini jambo la pili, poleni sana kwa changamoto hizi. Ila mimi sio kosa langu, ni nyinyi wenyewe. Siku ya kwanza nafika hapa, nakumbuka kuna maneno mliyazungumza, yalikuwa hivi:
Karibu sana, karibu sana sana sana. Na hapo ulipofika ni nyumbani. Kwa hiyo fanya chochote muda wote bila kujali chochote.
Kichando kapewa rungu, ona nawanyosha kweli
Wewe hapa ni kwako, si ndio mke wangu?
Ndiyo mume wangu.
kweli.
Mjomba karibu. Kama alivyosema mume wangu ajisikie karibu nyumbani na karibu sana kwa ukwa zako.
Baada ya mimi kuyasikia maneno haya, niliibeba ile hali ya kuona kwamba hapa nipo nyumbani na haya ndo maisha ambayo mimi naishi nyumbani. Kwa hiyo baada ya kukaribishwa na kuniambia nijisikie kama nipo nyumbani, basi mimi nikawa naishi maisha ya nyumbani. Kumbe hamkunikaribisha katika moyo wenu. Ina maana mlinikaribisha mdomoni tu, mioyo yenu ilikuwa inadanganya. Kama kweli mliniambia mimi niishi kama nipo nyumbani, kwa nini msiniache niishi kama nipo nyumbani? Na mnapelekea kugombana, kutaka kuachana na kuniona mimi kero katika hii nyumba. Sasa mimi niishie hapo. Nimewaita hapa lengo kubwa kuweza kumaliza hii tofauti yenu. Mimi nakuomba mjomba, nisamee mimi, lakini pia msamee shangazi yangu. Mimi leo ndo siku ya kurudi kwetu kijijini, lakini sitaki niondoke hali ya kuwa nyinyi mpo kwenye magomvi. Nataka niondoke mkiwa salama salimini, muishi kama mwanzo na mapenzi yenu yaendelee kama mwanzo. Mimi nisiwe kikwazo cha kuonekana kwamba ndo nimekorofisha nyumba hii na kuweza kuachana.
Mjomba, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Na mimi nishukuru kwa kutambua nini ambacho umekifanya. Lakini pia naomba niongee neno moja la kukupa faida sasa na baadaye. Kipindi mimi nakukaribisha hapa, maneno ambayo nilikwambia sikuwa na maana kwamba kuvifanya vitu ambavyo umekuja kuvifanya wewe. Mjomba, wewe hukuwa unajisikia upo nyumbani kwako, bali ulikuwa unanivunjia heshima na kunizalilisha mbele ya mke wangu na mdogo wangu, kuonekana mimi sina amri. Leo mke wangu mimi anaitwa usigeri kwenye nyumba yangu. Leo mimi nazalilishwa kwa kubishana kwa kwamba nyumba si yangu. Lakini pia wewe kama mjomba unamchukua mwanamke nje unamleta ndani. Ndani kuna mjomba wako, kuna wapwa zako. Yaani wewe mwenyewe ulikuwa unalionaje hilo tukio? Haukuwa unaishi kwenye misingi ambayo ipo sahihi, bali ulikuwa unavunjia heshima. Sasa mimi nishukuru kwa kutambua nini ambacho umefanya, na mpaka uliona mimi nimefikia hatua ya kutaka kuachana na mke wangu kwa sababu yako, ni kwa sababu ya vitendo vyako ambavyo unavifanya kwenye nyumba yangu. Sasa mdogo yangu atajifunza nini endapo akatoka hapa na kurudi masomoni?
Kwa hiyo mimi nikushukuru mjomba, pia nikutoe shaka kwa maneno ambayo umeyazungumza. Sitakuwa na hasira na wewe kwa kuwa ushatambua nini ambacho umefanya na umeeleza sababu ya kufanya hicho kitu. Na mimi niseme tu, huko uendapo pia nakutakia safari njema, na sina kinyongo na wewe wala sina kinyongo na mke wangu. Shida ilikuwa si wewe, shida ilikuwa si mke wangu. Shida ilikuwa ni vitendo vyako ambavyo unavifanya kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo kama wewe umekiri vile vitendo hutovifanya na umeamua kuondoka nyumbani, sio shida kuondoka, pia ni jambo la heri, sababu ni muda mrefu umetoka nyumbani. Lakini pia haina maana kwamba ukiondoka usirudi. Rudi, lakini vitendo vyako havikuwa vinaniridhisha katika nyumba yangu. Kwa hiyo niseme sina shida na wewe wala mke wangu.
Mjomba, hata mimi nilichukizwa sana vitendo vyako, ila nilishindwa kukuambia. Ila naomba utusamehe mjomba. Wewe nenda, na hata kama ukitaka kurudi tena, wewe rudi, na sisi tumekusamehe, na ushajua makosa yako.
Mjomba naye umezidi. Acha tu nikwambie ukweli. Kaka, utanisamehe tu. Acha leo niteme nyongo zangu. Mjomba wako kunitongoza mimi wewe? Hmm? Yaani unakuja unanitekenya. Kweli? Haijatosha, unakuja hadi chumbani kwangu. Hata kama ulikaribishwa ukaambiwa jisikie upo nyumbani, lakini sio kama hivyo. Ah, ni raga tu bwana.
Lati, naomba unisamehe sana mpwangu. Nimekuvunjia heshima, nimejivunjia thamani yangu kwako. Lakini haya yote ni mambo ya kibinadamu tu. Na niseme tu mimi naondoka, mtaishi kwa amani kabisa, na hata siku nyingine nikija, siwezi tena kuishi maisha kama haya. Nitaishi kama nipo ugenini, sitoishi kama nipo nyumbani. Sawa Lati?
Sawa.
Lakini pia mjomba, msamehe sana shangazi yangu, hayatojirudia tena. Tushikaneni mikono, hii ni ishara kama tumeyamaliza, na mimi niende nyumbani kwangu. Shangazi, nenda kwa mume.
Nisamehe mume wangu.
Sawa mke wangu, mimi nimekusamehe na usifikirie yote ambayo yametokea nyuma. Unabidi usahau na uhisi kwamba ndoto ulilala na ukaota. Kwa hiyo asubuhi kumekucha, endelea na kazi zako, usifikirie ulichokiota usiku. Dada Lati,
Abeka.
nahisi umemwelewa mjomba kwa ufasaha alivyozungumza.
Ndiyo, nimemuelewa.
Japokuwa hayo mengine sikuyatambua, lakini Haina haja ya kuzungumzia kitu ambacho kishapita. Unapaswa kuunga mkono na wote tuseme tumemsamehe mjomba. Mjomba, tukiwa kama ndugu, mimi, mke wangu pamoja na mdogo wangu, tunatoa kauli kutoka moyoni kuwa tumekusamehe mjomba. Pia njoo unge mkono kwa kuashiria amani itawale katika familia yetu. Pia hisi kilichotokea ni kama ndoto ambayo umelala na ukaiota usiku. Asubuhi kumekucha, basi chukua jembe kalime.
Asante mjomba.